Habari za wakati huu na karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe. Tuanzie na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo timu ya Yanga hii leo imeendeleza ubabe kwa Mbao FC jijini Mwanza baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba. Katika mchezo huo goli pekee la Yanga limefungwa na Sadney Urikhob na kuwapa furaha mashabiki lukuki wa Yanga ambao walikuwepo katika uwanja huo. Lakini undani wa taarifa na Innocent Alois.
Katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, mtanange kati ya wenyeji Mbao FC dhidi ya Dar Young African kutoka jijini Dar es Salaam umemalizika na matokeo yakiwa ni bao 1-0. Dar Young African akiondoka kifua mbele mnamo dakika ya 55 ya kipindi cha pili.
Alama ameshamgeuza mtu, weka ndani mpira mzuri sana Simon.
Na baada ya kumalizika kwa mtanange huu, nimepata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili ambao wao wametoa tathmini yao juu ya matokeo haya.
Tumefungwa 1-0 na timu ya Yanga, lakini tumepambana kwa kweli, kila mtu kaona hali ya hewa ilivyokuwa na watu walipopambana. Tulivu kidogo kwa scoring ndio umetukosti, na ukiangalia Yanga timu yao nzuri tofauti na yetu, sisi wetu ni underground. Kwa hivyo lazima kuna tofauti kidogo, lakini kwa mapambano, kwa sababu ligi moja na kila mtu kaona timu imecheza vipi.
We knew it wasn't going to be an easy game. Credit to the boys, they fought. And Mbao also fought today. If you compare the way they played the previous game, this game it was a different ball game. They came fighting. So it was a tough game, but our objective was to get the 3 points. And it's good that we managed to achieve our objective.
Lakini kwa upande wa mashabiki nao walikuwa na yao.
Mchezo ulikuwa mzuri, ni matokeo nimepokea fresh, lakini kwenye safu ya kiungo connection sio nzuri, ila timu imecheza vizuri, mwalimu akikaa na wachezaji vizuri wakatulia, kwa Mwarabu tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Goli lililofungwa na Zaidi ilikuwa goli kabisa halali. Tunaona ilikuwa goli kabisa halali, lakini hata kama ukiangalia hata kwenye clip utakuja uangalia kwenye marudio utaona kabisa kweli goli lilikuwa goli halali. Kwa kweli yani inaumiza, lakini basi ishatokea, basi ndio matokeo ya mpira yako hivyo.
Kwa matokeo haya Mbao FC anasalia na alama zake zile zile 7, wakati Dar Young Africa nao wakiongeza alama 3 na kufikisha alama 7. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara umepigwa katika uwanja wa Uhuru hapa hapa Dar es Salaam, KMC na JKT Tanzania zikiwa zimetoka suluhu, huku makocha wakilalamikia hali ya uwanja kujaa maji wakati wa mchezo huo, na kitu ambacho wao kimewafanya wasipate matokeo mazuri ambayo pengine waliyataraji. Taarifa zaidi na Masudi Lehenye.
Mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya KMC na JKT Tanzania umemalizika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwa suluhu kwa timu zote mbili, na hapa anaungana na makocha wa timu zote mbili kutueleza namna gani ambavyo wanautazama mchezo huu, nikianza na kocha mkuu wa kikosi cha JKT Tanzania Mohamed Abdullah Bares.
Mchezo ulikuwa mzuri kama unavyojua, lakini hali ya hewa kwa kweli imesababisha mchezo usionekane kuwa bora kwa sababu uwanja ulikuwa umejaa maji, lakini kila time zinavyokwenda tulikuwa tunaona maji yanapungua, lakini ndo muda wa kucheza mpira sasa umeshaenda. Lakini kwa ujumla sema timu zote mbili zimecheza kwa ustadi mkubwa. Nikipongeza vijana wangu mimi, wamecheza vizuri, wamecheza kwa maelekezo, lakini haikuwa bahati yetu, tumekosa nafasi tulizopata, tumeshindwa kuzitumia. Na wenzetu na vile vile wamekosa nafasi, lakini kwa ujumla ndo hali halisi, mchezo umeingiliwa sana na maji, ndio maana haukuwa mzuri kiasi hicho.
Mvua imeiua mpira wetu ambao tulikuwa tumepanga kucheza leo, kwa sababu nyasi bandia ni uwanja nzuri sana. Tulikuwa tumejiandaa wachezaji kucheza mpira ambao mpira ni nzuri sana kwa watu wanatazama, tuweze kupata nafasi ya kutengeneza nafasi nyingi. Lakini kwa sababu unaona kila siku tunavyocheza tunatengeneza nafasi nyingi kama mna mvua, lakini leo tumelazimika kucheza mpira wa juu, yani tumepata nafasi ndogo tu. Lakini nafikiri mpira timu inakuja inasogea pole pole.
Baada ya mchezo kukamilika, KMC wao wamefikisha alama 5 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, huku JKT Tanzania wakifikisha alama 8 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Kesho majira ya saa 11 jioni kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Simba Sports Club mabingwa watetezi wataikaribisha Azam FC katika moja ya mechi tamu, ngumu na kali ya aina yake. Timu zote mbili leo zimekamilisha maandalizi yake, ambapo kwa Simba wanaamini wataendeleza matokeo chanya ya ushindi kama ilivyo katika mechi za hivi karibuni baina ya wawili hao, lakini pia afya ya nahodha wake John Raphael Bocco, nahodha wa zamani wa Azam FC, inazidi kuimarika na kuelekea mtanange huo ametoa neno.
Maandalizi ni mazuri, wachezaji tuko katika morali nzuri. Kocha anajaribu kupanga mbinu ya kuweza kuwakabili wapinzani wetu. Tunaamini Azam ni timu nzuri, ina wachezaji wazoefu na wachezaji vijana, kwa hiyo watatupa upinzani mzuri, lakini kikubwa tunajipanga tuende kuchukua pointi tatu muhimu. Mchezo utakuwa mgumu, kwanza ni timu zote nzuri zinacheza, pia zina wachezaji wazuri, kwa hiyo mchezo utakuwa na upinzani. Naamini Azam wanataka pointi tatu na sisi tunataka pointi tatu, kwa hiyo mchezo utakuwa na ushindani, lakini utatawaliwa na fair play. Utakuwa mzuri kwa mashabiki na kikubwa tutapambana tuweze kupata pointi tatu. Kwanza ni wachezaji wengi tumezoeana, lakini aina ya makocha na hisi aina ya mchezo wao wanaocheza wote, lakini kikubwa sisi ni timu nzuri na tunajipanga vizuri na tuko vizuri mpaka sasa hivi toka tuanze ligi. Tunautizama mchezo huu kama muhimu ili tuweze kukaa pale juu ya ligi, kwa hiyo tutapush ili tuweze kupata pointi tatu muhimu.
Kwa Azam FC ambao wenyewe wataongozwa na meja mstaafu Abduli Mingange pamoja na Idi Nasoro Cheche katika benchi la ufundi, wanataka kuwatibulia shughuli wanamsimbazi na kulipa kisasi cha ngao ya jamii mapema msimu huu. Afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin ama maarufu zaidi kwa jina la Popat, yanathibitisha nia thabiti na uimara wa kikosi kuelekea kwenye mtanange huo.
Misimu miwili tumekuwa Simba wanatufunga, lakini mechi moja kurudiana tuna draw. Kwa hiyo kiukweli timu iko vizuri na tumeanza ligi vizuri, tumeshashinda mechi zote tatu kwenye ligi. Kwa hiyo timu morale iko vizuri, wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo kikubwa tunasubiri tu kesho ifike, tuende tukapambane. Kocha bado kwa mechi ya kesho hawezi kusimama kwa sababu taratibu zile za vibali ndio kwanza zinaanza process leo. Kwa hiyo yeye atakuwa iko juu na sisi, japo maelezo mawili matatu kabla ya mechi atakuwa kayatoa, kwa kuna vitu anaweza kuongezea, lakini kesho timu itakuwa iko chini ya Cheche na Meja Abdul Mingange, kwa sababu Meja Abdul Mingange ndio ana ile leseni ya kumruhusu kukaa pale. Kwa hiyo kwa kesho kocha wetu yule atakuwa bado.
Kuwa ukubwa wa mechi hii sio tu ndani ya uwanja bali pia nje ya uwanja. Macho, masikio na akili za wadau wa soka mara nyingine huelekezwa katika kutazama uhalisia wa mechi yenyewe. Mvula Hassan amepita maeneo tofauti ya jiji hili la Dar es Salaam kukusanya maoni ya wadau wa kandanda kuelekea kwenye mtanange.
Kuelekea mchezo wa kesho kati ya Simba Sports Club na Azam FC ambao utachezwa hapo kesho katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam majira ya saa 11, naungana na mashabiki ili kuweza kupata hisia zao, wao wanasemaje.
Kwa kitendo kile cha Azam cha kumfukuza kocha, sawa bwana, kama mechi ya kwanza alikula goli 4, sawa bwana, hapa hakuna anakula hata mbili, akiwa hakuna wasiwasi. Simba wako vizuri na Azam wako vizuri, lakini kuna mstuko ambao umetokea ndani ya Azam. Ule mstuko hauwezekani kimpira ambao tunaujua sisi kwamba kunaweza eti yakatokea.
Ni mechi ambayo itakuwa nzuri sana kwa sababu Azam anaingia na tathmini ya kufungwa kwenye ngao ya hisani. Kwa hiyo usitegemee kwamba Azam kafungwa Simba sema anamfunga Azam moja kwa moja kwa sababu kafungwa ngao ya hisani. Mpira uko hivyo. Mchezo wa mpira, mchezo ambao kwamba mchezo wa ajabu sana. Azam tayari wamebadilisha kocha. Tayari watakuja wachezaji kwa kutaka kumpa surprise kocha wao, sio? Kwa wataingia kwa kufanya kazi nzuri na kazi kubwa.
Ni mechi ngumu ya kesho kwa sababu zinakutana timu mbili ambazo zina uwezo, naweza nikasema unaoshabihiana, kwa sababu Azam wana wachezaji professional ambao wanajitambua na Simba pia, lakini pia wote wana walimu wageni na spirit ya timu zao kwa sasa hivi iko vizuri, kwa sababu wanasema mpira pesa. Kwa kinachobakia pale ni kujituma na kulipa fadhila kile ambacho umepewa.
Japo Azam wana ingizo jipya kwenye masuala ya ufundi, kwa hivyo sitarajii kama mwalimu atadisturb kile ambacho kilikuwa kinafanyika muda wote, zaidi ya kuja tu kusisitiza. Natarajia mchezo mzuri na yoyote mimi naona anaweza akafungwa, japo Simba kutokana na ubora wa kikosi chao na mwalimu muda aliokaa na wachezaji na wapa nafasi kubwa ya kushinda, lakini kwenye mpira Mwisho ni dakika 90.
Hayo yalikuwa ni maoni ya wadau pamoja na mashabiki kuelekea mchezo wa kesho kati ya Simba na Azam. Na ikumbukwe katika michezo miwili iliyopita Simba alishinda michezo yote miwili. Nini kitatokea hapo kesho? Tusubiri na kuona. Naitwa Mvula Hassan wa Azam Sports.
Bila shaka channel yetu ya Azam Sports 2 itakuwa mubashara kuletea mtanange huo Simba dhidi ya Azam FC. Lakini kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Alliance na Ruvu Shooting, uongozi wa Alliance umesema kwamba umeridhishwa na maandalizi ya kikosi chao waliofanya katika kipindi cha wiki mbili ambacho ligi ilikuwa imesimama na waliamua kwenda kuweka kambi huko Kenya. Akiongea na Azam Sports jijini Mwanza mara baada ya kuwasili kwa kikosi hicho, makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Nyaitati Stefano amejinasibu kuwa kesho ataibuka na ushindi na kutumia mchezo huo kutangaza mchezaji wa mwezi Septemba wa klabu ya Alliance.
Kikubwa mechi hiyo tumejipanga vizuri, kikosi chetu kiko vizuri kabisa chini ya Kesi Mzilai, na tuliweza kufanya maandalizi mazuri kwa maana ya mechi za away zote ambazo tulicheza, hatukuweza kufungwa mechi yoyote ile. Hali hiyo ilipelekea kuhakikisha kwamba maandalizi yetu yalikuwa ni mazuri, na mpaka sasa hivi tunapoenda kucheza siku ya kesho tunaenda tukiwa na morali kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho ningependa kuhamasisha washabiki wetu wa klabu ya Alliance ndani ya jiji la Mwanza, mkoa wa Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla, na hususan wakazi wa kanda ya Ziwa, wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Nyamagana. Lakini mbali na hivyo pia wategemee kwamba matokeo ya kesho yatakuwa ni mazuri sana, kwa sababu tumejipanga vizuri sana. Vijana wamefanya mazoezi mazuri, tumerudi nyumbani baada ya kuwa tumeweka kambi nchini Kenya tukiwa na morali kubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini kwamba siku ya kesho ni siku ya ushindi. Hatuna sababu ya kupoteza pointi tatu za msingi. Lakini pia kwa historia, ijapo hatuendi kucheza kwa historia, lakini fahamike kwamba Ruvu Shooting hawajawahi kutufunga katika uwanja wa Nyamagana. Kwa hiyo waje wamejipanga vizuri, lakini unajua kwamba wanakuja kuchezea kichapo, na kwetu sisi pointi tatu ni lazima zibaki nyumbani.
Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Karibu, tumerejea katika Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Ni uongozi wa timu ya Ndanda imempa mechi tatu kocha mkuu wake Malale 50 Kea baada ya kusimamishwa kwa siku mbili kutokana na kupata mfululizo wa matokeo mabaya tangu kuanza kwa msimu huu wa ligi. John Kasembe na undani wa taarifa.
Hivi karibuni baada ya kumalizika kwa mechi yake dhidi ya Mtibwa Sugar na kuchapwa bao 1-0, mwenyekiti wa Ndanda Sports Club alijitokeza mbele ya waandishi wa habari kueleza msimamo wa kutoridhishwa na ufundishwaji wa kocha huyo. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo, mwenyekiti huyo wa Ndanda Paulo Walema amesema uongozi wa timu hiyo baada ya kuridhishwa na majadiliano yao wameamua kutoa muda wa matazamio kwa kocha Malale 50 kuendelea kufundisha timu hiyo.
Mwalimu wetu ataendelea kufanya kazi chini ya uangalizi baada ya kupewa onyo la maandishi. Lakini la pili, tumempa mechi tatu za matazamio ili ajiangalie upya kama ana uwezo wa kuendelea kuifundisha hii timu.
Ndanda Sports Club imecheza mechi zake 6, imefungwa mechi 3 na draw mechi 3 ikiwa na pointi 3. Inatarajia kucheza mechi yake ya 7 hapo kesho dhidi ya Lipuli. Kocha msaidizi wa Ndanda Sports Club anaeleza maandalizi kuelekea mechi hiyo.
Yote kwa yote, sisi tumejiandaa, tumewaandaa wachezaji. Yale makosa ambayo yanajitokeza kwenye mechi ambazo zimepita, nadhani tumeyafanyia kazi na wenyewe wametuahidi tutapata matokeo mazuri.
Inawezekana isieleweke sana, lakini namna nzuri ya kurejesha upendo, furaha na mshikamano kwenye klabu ni kushinda mchezo wa kesho, na tunalifahamu hilo. Tunakwenda kwenye mechi ya kesho tukiwa tumejeruhiwa kama mbogo, na tunahakikisha Lipuli hachomoke kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona.
Kwa mujibu wa kocha msaidizi wa Ndanda Sports Club alipotakiwa kueleza sababu ya matokeo mabaya ya timu hiyo, ameeleza kunachangiwa na kuundwa upya kwa timu hiyo. Kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Mashindano ya dunia ya majeshi yanaendelea tena hii leo huko China, ambako kwa upande wa mchezo wa ngumi Mtanzania Koplo Selemani Kidunda yeye ametinga robo fainali baada ya kumpiga kwa point bondia Mukanjar. Kidunda ambaye ameanza vizuri mashindano haya alianza kwa kumpiga kwa KO bondia Dapura Lianage kabla ya kumtwanga Mukanjar na kuingia robo fainali. Na kufuatia ushindi huo, Kidunda amesema kwamba mashindano bado ni magumu kwa kuwa kila nchi imejipanga kuhakikisha inapata ushindi.
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu kwa sababu mpinzani alikuwa yuko makini sana. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa vigumu kwa sababu kuna ngumi zangu nyingi sana za hatari zilikuwa hazimkuti kama ninavyotaka mimi.
Mashindano hayo ni makubwa, kwa sababu mashindano ya dunia na kila mtu amejiandaa, kila nchi amekuja, kila boxer kwenye nchi yake amekuja kwa ajili ya kutaka ushindi. Mchezo ni mgumu, lakini mchezaji wangu amecheza vizuri kwa sababu yeye ni mzoefu wa mashindano haya. Kitu kikubwa ambacho tulichotumia ni ujanja na mateknisi ambayo amefundishwa na kocha wake ameyatumia vizuri, na vitu vingine ambavyo alikuwa anavisahau nazidi kumkumbusha mpaka amefanya vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na isitoshe vile vile Watanzania wenzetu wazidi kutuombea ili tuweze kufanya vizuri.
Kuna baadhi ya watu ukikutana nao au ukiwaona huwezi kufikiria kuwa wamewahi kunusurika kifo katika maisha ambayo wamewahi kupitia au miaka ya nyuma, na wengi hudhani kwamba labda matukio haya yanaweza kafanya kwa namna moja ama nyingine wasahau shida walizowahi kupitia na kustarehe. Miongoni mwa hao ni Gadiel Michael. Nani aliwahi kufikiria kwamba kama sio kujua kuogelea huenda leo hii soka la Tanzania lisingekuwa na mtu wa namna hii? Karibu kijiweni.
Ni wakati niko zangu Tanga. Niko Tanga tumeenda kucheza ndondo.
Huko ni mandondo. Kila siku mnakutana mapanga huko wewe.
Huko kwenye ndondo. Tumeenda kucheza ndondo. Kwenda kucheza ndondo bwana, ikatokea vurugu. Tokea vurugu mzee, mawe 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 mawe. Mawe kweli kweli yani. Umeona? Tukaanza kukimbizwa. Kukimbizwa kimbizwa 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 kimbizwa. Sasa katika kukimbizwa ile, si unajua ile yani. Sasa mtu ambaye alikuwa na makosa kakimbia hivi, mimi nikakimbia hivi. Sasa mimi watu wakaniungia mimi.
Wakaukuungia wewe mama yangu.
Sasa ile wakaniungia mimi, ile kuniungia ile. Sasa vile nakatisha, kumbe sasa kulikuwa kama yani ukikunja hivi kwenye kikona hivi yani. Sasa silikuwa nishawacha kama hatua fulani hivi kwenye kikona hivi wewe. Sasa mimi nilikuwa sijui. Alafu sasa mimi ukicheki maeneo mgeni. Ushaelewa bwana? Kukimbia bwana hivi kumbe kuna kama kajimto hivi.
Ta.
Ushaelewa bwana?
Kwenye mimaji bwana, ukaingia kwenye mimaji. Ukaingia kwenye mimaji.
Ah bwana we, nikaingia mwanangu kwenye mimaji huko mwanangu. Ta! Kuzama mwanangu, yani mwanangu yani nimezama kabisa yani mwanangu. Yani kilichoniokoa
Haiwezekani. Na wewe kuogelea unajua?
najua kuogelea.
Watu wa Tanga jamaa mjua kuogelea.
Yani ndio kitu ambacho mimi kiliniokoa. Lakini
Wale mabara mkuja pao wamesha kwenye ule mto hivi.
kama sio hivyo babu, mimi mbona nilikuwa napotea.
Gadiel Michael mtoto wa Tanga anakuambia hakuzama kwenye mto bali ni kaji mto hivi. Asante kwa kuwa nasi. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Siku mwema.